Hawa waheshimiwa wa uniform, niwaulize tu vizuri, wapi kwa sheria ya Kenya inaposema kama mtu ambaye anakaa kama watu wa Angata akienda huko kama mhalifu aibe ng'ombe auwe mtu, watu wa Angata wanalipa kwa damu na jasho na mali yao? Wapi kwenye hii sheria ya Kenya?
We have no place in our law for collective punishment. Ati mtu mmoja akifanya shida, ati kijiji yote inaumia. Tuko na uwezo kama serikali kutafuta mtu ambaye alifanya hivyo. Na nakuhurumia wewe mwenyewe Mheshimiwa Murkomen, kwa sababu mimi nilikaa kwa kiti chako, na mtu mdogo akifanya makosa kwa kona ati inakuwa makosa yako.
Hii ng'ombe kwa sababu siwezi ambia serikali walipe. Mimi kama gavana wa kaunti hii nimeambiwa ng'ombe 87 imeibiwa. Mimi nitalipa hiyo 3.5 na nije nipee wenye ambayo ng'ombe imeibiwa.
Hawa watu wanalia kila siku, tunataka amani, amani, amani. Tunakuja hapa tunahakikishia sie pia sisi lazima tuwape hiyo amani, kwa sababu ile shida mko naye sana ni kwamba ile shamba ambayo mnaishi ni very fertile. Sasa sisi mabwenyenye wote tunakuja tunanunua mashamba kubwa kubwa hapa na tunasahau maskini ambayo wako hapa. Leo hii machozi yenyu itafanya sisi tulie zaidi na watoto wetu walie zaidi.